Amani ya Kristo iwe pamoja nawe. Tuko katika kitabu cha Matayo mlango ule wa 26, sehemu ya kwanza. Kichwa cha somo la leo kinasema Yesu alijitoa kwa hiari kuukomboa ulimwengu. Yesu alijitoa kwa hiari yake kuukomboa ulimwengu. Mlango wa 26 tumesomewa mistari tutasoma mistari 35 kwa ujumla. Itakuwa 35 ya kwanza. Na mlango mzima una mistari mingi kabisa. Nafikiri ndio mlango mrefu katika kitabu cha Matayo. Mlango una mistari 75. Leo tutasoma nusu ya kwanza na kijao tutasoma nusu ya pili. Bado milango miwili, mlango wa 27 na 28. Nikiri kwamba najisikia furaha kubwa na naamini mtakuwa mnafurahi pamoja nami kwamba tunaenda kukimaliza kitabu cha Matayo. Ule ujumbe mkubwa wa Kristo, ule ujumbe mkubwa wa Kristo tunaenda kufanya nini? Kumaliza kitabu cha Matayo. Nilitamani sana. Kama Yesu alisema nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi. Nitamani sana kitabu cha Matayo. Bado roho yangu inanivuta sana na naamini roho wa Bwana kutamani sana kuhubiri kitabu cha Ufunuo. Ili kusudi haya mambo yatakapokuja watu wasije kusema hatukujua. Kwa hiyo nafikiria kabisa neema ikitufunika kabisa. Tutaenda kwenye kitabu cha Ufunuo tukimaliza Matayo. Isaya tutakuwa tunapambana nayo hata kama tukifika 2024, I don't care. Tutaenda nayo hivyo hivyo. Kwa hiyo nilitamani sana kuhubiri hivi vitabu viwili. Japo nilishavihubiri mara ya kwanza hatukuvirekodi. Kwa hiyo Matayo 20, Matayo yote na Isaya ambayo tunaendelea, Mungu akitupa neema tukazimaliza zikafika kwa wanadamu, basi itakuwa ni jambo jema. Vile vile sio kazi rahisi unapokuwa unahubiri vitu kama hivi ya msingi yamkini unajiangalia unaona niko kama peke yangu. Sina maana kwamba hatuko pamoja, tuko pamoja, lakini yule mwenye jukumu la kusema anakuwa yuko peke yake. Inakuwa kama unashindana na giza jingi. Sio kazi rahisi sana. Unajisikia kama unafika sehemu fulani unasikia kama pumzi inakata. Lakini ni pumzi ya kibinadamu yakata. Pumzi ya Mungu inadumu hata milele. Yeah. Lakini yote katika yote tutaumaliza huu mlango hiki kitabu mlango wa 28 hauko mbali ninauona Januari 2023 tutakuwa tunamaliza. Basi mapenzi ya Mungu yatimizwe. Mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kwa hiyo kitu cha somo leo kinasema Yesu alijitoa kwa hiari kukomboa ulimwengu. Unaweza kusema kama ni kichwa kisichokuwa na uzito. Yesu alijitoa kwa hiari kukomboa ulimwengu. Ndio. Kwa lugha nyingine ukiona kitu kimefanyika kwa makusudi kamili, hebu kipe umuhimu. Kipe umuhimu. Hivi mtu akikutembelea akatoka mbali kwa Dar es Salaam hii ambayo watu hawatembeleani, akatoka huko alikotoka kaja kukutembelea, utalichukulia kama jambo tu la bahati mbaya? Mlipe thamani yake. Yesu Kristo mwenyewe anasema hapana, mimi nitaenda kufa kwa makusudi. Hakulazimishwa, hakukamatwa kwa nguvu, labda hawakumfanyia timing, hapana. Tutaona anasema mwenyewe kwamba anautoa mwili wake kwa makusudi yake mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri tukijua hilo. Unaweza kusema tuingize hoja nyingine ndogo ndani yake ambayo kidogo inatuongezea uzito. Yesu anajitoa kwa hiari. Hebu niulize swali katika kufanya unajua ukiwa unajifunza jambo lazima ujenge hoja, ujiulize kwa nini najifunza. Je, ni kumaliza muda wa labda tunakusanyika kama lisali moja kwenye hili somo haya masomo au ni nini? Lazima tupate msingi na chanzo cha kulazimika kujifunza au kutaka kujifunza hizi habari. Niulize swali. Wanadamu ni watenda dhambi sio watenda dhambi? Wanadamu ni watenda dhambi, si ndio? Wote. Biblia inasema hakuna mtenda mema la hata mmoja. Ni waharifu. Mbele za Mungu mimi na wewe na dunia nzima, hata kama angekuwa ni mkuu yoyote yule kwenye hii dunia na huyo anamuita baba mtakatifu, wote mbele za Mungu ni waharifu. Kila mwanadamu ni mharifu. Sasa ngoja niulize. Kwa kutumia tu hekima tu ya kawaida, mtu akiwa mharifu hatua yake ni kufanywa nini? Si ni kuhukumiwa. Hatua inayofuata si ni kupewa adhabu? Adhabu ya Mungu ni jehanamu ya moto, ile ya milele. Kuna adhabu za hapa na pale duniani tunamkosea. Kwa mfano mtu aliyemwamini Yesu Kristo akakombolewa na Yesu Kristo kwa huku kujitoa kwake bure, kujitoa kwake kwa hiari, Huyo mtu uhalifu wake unaondoka kwa sababu tayari anakuwa amekombolewa. Sasa swali lilokuwa linakuja ni kwamba tumeona kwamba binadamu wote ni wahalifu. Sikutaka kwenda huko kwenye Warumi 3, kwenye Warumi 3:12, Warumi 3 yote, kwenye kitabu cha Mhubiri mlango wa 7 mstari wa 20, kila sehemu anasema hakuna mtu anayetenda mema asitende mabaya mbele za Mungu, na kila kosa mbele za Mungu, Mungu ni mtakatifu, hata kosa dogo namna gani inamtupa mtu jehanamu ya moto. Mungu anaweza akasema wewe uliiba tu ka kuku, njoo tu ni kadogo bwana. Mpita bwana. Hicho kitu hakipo. Wewe ulikuwa mzinifu lakini ulikuwa unatoa sadaka ukajenga makanisa, kuna makanisa matano umeacha duniani. Mungu anasema hapana, hiyo nayo si hesabu. Mbele za Mungu wote tunatakiwa twende katika utakatifu, sio wetu, ni wa Kristo. Tunaopata katika kufa kwa Kristo, huku nao huyo anajitoa mwenyewe. Nani mwenye kunielewa? Swali nauliza, kama mtu akiwa mhalifu, wanadamu wote ni wahalifu. Mtu akaenda akawa labda amewekwa rumande. Mara nyingi wahalifu wakikamatwa wanapelekwa rumande. Wanasubiri kuhukumiwa. Wanakristo wote, wanadamu wote ni watu wako rumande wanasubiri hukumu. Na mbele za Mungu Biblia inasema hukumu inakuwa ishapita. Sasa wewe niulize, anaweza akatokea mhalifu mwingine akasema naomba huyu mtu umekuja kumdhamini na nimpeleke uraiani. Mhalifu anaweza akamdhamini mhalifu? Tutumie akili za kawaida. Mhalifu hawezi akamdhamini mhalifu. Nani ananielewa? Mwanadamu hawezi akamdhamini mwanadamu. Huwezi kusema unasikia jamani huyu alikufa, sasa leo tuna ibada ya kumuombea. Ninyi ni wahalifu vile vile. Tunataka tumpeleke mbinguni tumtoe si purgatory ambayo haipata kwenye Biblia. Si inaitwaje jina lake nishachanganya. Tuko tunamuombea, tunamfanyia swala, hitima nini kusudi atoke kule kwenye adhabu ya kabri apelekwe mbinguni. Mhalifu hawezi hata siku moja ukitokeza tu mhalifu na kamatwa na wewe unaunganishwa naye. Hoja ya pili inakuja kwamba hapo sijaanza kuhubiri. Nataka kuonyesha kwa nini Yesu Kristo alipojitoa, thamani ya kujitoa kwake. Hoja ya pili ni kwamba hata malaika, Biblia inasema malaika ambao hawakukaa katika zamu zao Mungu aliwatupa katika vifungo. Hata malaika hawana uwezo wa kumkomboa mtu kwa sababu nao ni wakosefu. Ni wadhambi. Biblia inasema hakuna aliye mwema ila Mungu tu. Kwa hiyo ilimpasa Mungu katika nafsi zake tatu ajitoe katika nafsi moja kwenda kudhamini viumbe ambavyo bila yeye, bila mtu ambaye ni msafi. Biblia inasema aliishi kama sisi lakini hakutenda dhambi. Inahitaji upate mtu ambaye hana kumbukumbu za makosa ya jinai kwenda kumdhamini mhalifu. Ndio kanuni ya duniani. Ndio kanuni ya Mungu. Aliyeanzisha ni Mungu. Kwa hiyo ilimpasa Kristo. Ilimpasa Mungu asiyekuwa mkosefu. Maana angemtuma malaika, malaika angekuja akakosea. Kweli. Mungu alimtuma malaika kwenda kupigana na kwenye agano la kale. Alikuwa kama na wakati kina Yoshua pale. Mungu akasema msimamisha upanga wako. Malaika wanakosea. Ni Mungu tu peke yake, na katika hekima ya Mungu akasema, Biblia inasema ni mtume nani? Yesu akasema niko tayari. Kwa hiyo tunataka kuona uzito. Biblia inasema katika kitabu, sina muda wa kwenda huko sababu tuna mistari mingi tu, tuna mistari 35, lakini sitaki kwenda kwenye mistari 35 bila kuelewa tunaenda kufanya nini kwenye ile mistari. Soma katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 21. Biblia inasema yeye asiyeijua dhambi, huyu sio mhalifu huyu. Alifanyika dhambi kwa ajili yetu. Nani ananielewa? Ndio. Lakini leo hii watu wanataka wenyewe kujidhamini kwa matendo yao. Haipo. Haipo. Yaani kwa mfano mtu hata kama angekuwa ni tajiri na hela bilioni mia ngapi mpaka trilioni, akisha kuwa kule ndani kwenye seli kule, hana uwezo wa kujidhamini mpaka hata kama anaweza kumwambia jamani nene mkachukue hela yangu, lakini anayetakiwa kuja nayo kumdhamini ni wa nje, asiyekuwa na record au na kumbukumbu za makosa. Huyo ndo Kristo. Na yuko pamoja na mimi.
Biblia, tufungue hapa tujue kwa twende haraka, twende katika kitabu cha Yohana wa kwanza, tujifunze kwa tunaenda haraka kwa sababu jamani nilishawaambia wakati kabla tujaanza kwamba tunatakiwa tujifunze kukimbia wakati wengine wanatembea. Kukomboa wakati hata kwenye ibada kufungua Biblia. Yohana wa kwanza mlango wa pili. Yohana wa kwanza mlango wa pili mstari ule wa pili anasema hivi. Biblia inasema huyo ni Kristo huyo. Anasema naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Hata wale Wahindu wasioelewa maana ya Kristo wanamjua. Wanamjua na wanatumia maneno ya Kristo mengi tu. Hata wale wa Mabudha, sijui Mashinto wa Mashariki, sijui na Masikisti, sijui manini, kuna makundi mengi ya dunia. Hata wote, hata hao Waislamu wanaokuambia kwamba ni mwanaharamu wote. Biblia inasema aliwafia. Wote. Sio dhambi zako wewe na mimi tu tulioko hapa, hapana. Ni dhambi za ulimwengu wote. Biblia inasema. Sasa twende katika zile hoja. Yesu alijitoa. Tunasoma inasema Yesu alijitoa kwa hiari. Hakushtukizwa, hakulazimishwa, hakufanya nini, alijitoa kwa hiari. Hem, twende katika hoja ya kwanza, sema Yesu alijua kuhusu kifo chake. Tuko tunaangalia ule uhiari. Unajua kitu kinachotokea ukiwa unakijua ni kitu ndio hiari inaanzia hapo. Hiari yani umeamua. Unakijua. Kwa mfano ungefanya kitu bila kukijua uweze kusema ni hiari yako. So huna ujuzi nacho, huna utambuzi, huna taarifa. Kwa hiyo anasema Yesu alijua kuhusu kifo chake mapema. Hem, tuende katika mstari ule wa kwanza mpaka tutasoma mistari mitano ya kwanza haraka haraka. Anasema hivi. Mstari mitano ya kwanza. Anasema ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, niko kwenye Mathayo 26 mstari wa kwanza. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, alikuwa ametoka kuhubiri mlango wa 25 jinsi atakavyokuja kuwabagua kondoo na mbuzi, na hiyo tulimaliza wiki iliyopita. Sasa tunaenda mstari wa 26, mlango wa 26. Anasema ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote aliwaambia wanafunzi wake. Anasema mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Unaona kwamba alikuwa anajua. Sio kitu ambacho ni vigumu sana kujua kesho. Hivi naweza nikwambia mnajua kesho ni Jumatatu kutakuwa na hiki na hiki. Ina maana alikuwa ameongea na wale wahalifu kwamba waje wamkamate Jumatatu wiki kesho yake? Hapana. Lakini kama Mungu mwenye ufahamu wa yote na mwenye utayari anasema mwana wa Adamu atasalitiwa. Alikuwa na taarifa, alikuwa anaona mbele. Tuendelee mbele. Anasema mstari wa pili, wa tatu. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu jina lake Kayafa, wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua, lakini wakasema isiwe wakati wa sikukuu isije katokea ghasia katikati ya watu. Kwa hiyo wao wakikusanyika chini ya Kayafa kuhani mkuu, wakuu wa dini hao. Unaambiwa Yesu aliuawa na Pilato. Pilato wala si laumiwa hata kidogo. Pilato alikataa na mke wa Pilato alikataa. Alimwambia Pilato aseme huyu mtu usimhukumu tafadhali. Nimeteswa sana kwa ajili yake usiku wa leo. Siku ya leo. Lakini wale wazee chini ya wakuu wa dini, Biblia inasema alikuja kwa walio wake, walio wake wakamkata. Ngoja niwaambie leo hii Kristo amekuja kwa Wakristo, Wakristo tumemkata. Kweli kabisa. Tunamhubiri ndiyo. Tumeokolewa naye ndiyo, lakini ni kwamba ukienda ndani katika ndani hatumtendei haki aliyostahili. Unasema sasa ndio tumeshahukumika moja kwa moja. Hapana. Ndiyo maana ya kujifunza kusudi tuendelee. Kama tulikuwa tumeachana na Kristo hatua 10, basi tupunguze tubakize 9. Kesho tubakize nani tu. Anasema mkaribieni Bwana naye atawakaribieni, mpingeni shetani na atawakimbia. Leo Kristo ndio wa kwanza. Unaweza kusema mbona nilishasikia unaisema, nitaisema tena kwa sababu wakiendelea kufanya nitaendelea kusema. Siku watakapokuwa wameacha. Leo Kristo ndio wa vauchi. Leo Kristo ndio wa kila kitu kibaya. Je, ni hasara kuwa Mkristo? Hapana. Ukiwa Mkristo wa kweli hata kama unamwasi Mungu, una kitu kimoja kikubwa ambacho wengine wote hawana. Una nafasi katika uzima wa milele. Hiyo ni la kweli kabisa. Ni kama uwe na mtoto mtukutu na nini, wakati mwingine anaiba mali za babake na nini, lakini siku ya urithi yule mtoto atapewa urithi.
Wanapewa. Wanapewa. Tunao urithi wa Kristo. Anasema sisi ni warithi pamoja na Kristo wa zile ahadi za Bwana kwa Ibrahimu. Lakini katika mienendo yetu ya kila siku sivyo ilivyo. Hatuendi sawa, miili yetu tunaitumia. Anasema msitoe viungo vyenu kuwa kama zana za kumshambulia Mungu. Leo hii miili ya wanadamu, miili ya Wakristo, wanasema nimechoka kusikia hizo habari. Nitazisema tena. Kwa sababu Biblia inasema sana. Tunatumia zana zetu badala ya kuzitumia kwa ajili ya kupigana vita vya Bwana, tunatumia zana zetu kumpigana dhidi ya Bwana, kinyume na Bwana. Vinywa vya Wakristo Mungu ametupa itakiwa vitumike kuhubiri neno la Mungu, vinahubiri umbea. Sasa je, hiyo sio mishale ya kumshambulia Mungu? Wewe huwezi kusema hawa wakuu wa dini ukasema walikuwa wabaya kuliko wewe na mimi. Kama bado sisi ndo wenye chuki isiyo na sababu by the way. Kuna chuki zenye sababu. Zipo, si leo sitahubiri hilo somo. Sasa naweza nikakaa hapo muda mrefu lakini kwa tunaona kwamba Yesu alisema mnajua. Na kwa nini alisema mnajua? Alishawaambia. Alikuwa ashawaambia nyuma, anasema tunaelekea Yerusalemu, mwana wa Adamu atateswa sana, atachukiwa na wazee na makuhani, baada ya siku tatu atafufuka na hata watangulia mtakutana naye kule Galilaya. Alikuwa anajua, anawaambia sasa kile kitu ambacho kinaenda kutokea kwa ufahamu wangu, kwa makusudi yangu, ndio hivyo kinaenda kutimia wakati ndo huu sasa majira yamekaribia. Kwa hiyo baada ukisoma sehemu fulani kwenye wewe nione kama ngoja niiseme lakini iko kwenye Luka 13 kwa ajili ya muda. Jamani ina mistari 35, kwa hiyo mjue nina kazi kubwa. Kwa hiyo nikwambia vitu vingine vitoke mdomoni. Yesu walimwambia kwenye Luka 13 sehemu mwishoni pale. Wakamwambia akasema hebu ondoka hapa. Herode anataka kukuua. Kimbie, hatari inakuja. Yesu akamwambia hebu nendeni mkamwambie yule mbweha. Mwambie mbweha kwamba niko hapa na hubiri siku ya leo na kesho na siku ya tatu nitaimaliza kazi. Yaani wakati wangu wa kwenda kuteswa kufa nishajipanga ila muda wangu bado. Wakati utakapofika nitakufa. Nani mwenye kuelewa hilo? Wao walikuwa wanataka wamwepushe na kifo, akasema hapana, hicho kifo hakitanipata mpaka nitakapoamua. Sasa wakati unafika anawaambia siku inaenda Pasaka ndo naenda kuruhusu yale mauaji yanipate. Ndo mstari wa tatu, wakati ule wakuu makuhani baada ya Yesu, kama unaona ni kama anawafungulia, anawapa nafasi. Hata walipokuja kumkamata kidogo alitaka kuchelewesha lile zoezi, wakasema, akauliza mnasema mnamtafuta nani? Wakasema Yesu Mnazareti, akasema ni mimi, wakadondoka chini. Baadaye akawaruhusu wasimame wamkamate. Unaweza kusema maana yake ni nini? Unajua sisi wazazi labda unaweza kuwa kwa mzazi au utakuwa mzazi. Wakati mwingine ukienda kwenye shule ya watoto wako wa chekechea, unajikuta unashirikishwa matendo kama ya chekechea chekechea. Unaanza kuambiwa mipango ile ya maendeleo ya chekechea, kesho watakuwa wana graduate, watakuwa na wanunulie hiki hiki na unakuwa kama mtu fulani wa chekechea chekechea hata kama ni profesa. Zile tabia ndio tabia ya Mungu kwamba wakati Mungu anakuja kuhukumu walimwengu, amini kuwakomboa walimwengu walioanguka kwenye madhambi ya kibinadamu, ilibidi ashuke alingane nao. Afanane kama yuko chekechea. Akamatwe na watu wasiokuwa na nguvu. Alipe dhambi za mauaji zinazofanywa na wanadamu. Of course wakichochewa na shetani. Kwa hiyo tunaona kwamba ni baada ya Yesu Kristo kutangaza kwamba siku zake za kufa zimefika, ndipo au wakuu wa dini walishakusanyika mara nyingi nyingi wakashindwa kumkamata.
Lakini baada ya Pasaka aliyokuwa na hoja inayofuata inataka kutuonyesha kwamba labda itakuja ya tatu. Inataka kuonyesha kwamba Yesu alisubirisha wakati wa Pasaka ya ukombozi wa kale kuweka Pasaka yake mpya. Kuonyesha kwamba nimefunga agano hili, nimefungua agano jipya la Kristo. Kwa hiyo anawaruhusu watimize makusudio yao. Kabla ya hapo ukisoma kwenye kitabu cha Yohana wakataka kumkamata akakimbia akatoka katikati yao. Sisi kuona. Akatoka lakini siku fulani anasema sasa muda umefika, siku mbili zijazo itakuwa Pasaka, mwana wa Adam atakamatwa na nini? Ndio sasa wanakusanyika, baada ya kukusanyika wanafanikisha. Kwa lugha nyingine aliyeruhusu ile tukio ni yeye mwenyewe. Sasa kabla ya hapo walipokuwa wanajaribu walikuwa wanashindwa, lakini aliporuhusu kwa anasema jamani sasa mwana wa Adam anaenda kukamatwa na nini, walipokusanyika wakafanikisha. Ni katika hoja ya pili. Mstari wa kwanza mpaka wa tano nimeumaliza. Mstari wa pili. Hoja ya pili inasema watu watakukatisha tamaa ukijitoa kwa Yesu Kristo. Inaweza kuwa ni hoja isiyolingana isiyoungana sana. Unajua unapokuwa unapata mtiririko wa neno la Mungu kama hivi. Ningeweza kuchagua kuwa nahubiri vile vitu ambavyo vinafanana peke yake, lakini ni vizuri tuguse hata visivyofanana. Na ukichunguza utakuta vinafanana, lakini tuangalie hoja pia inasema watu watakukatisha tamaa ukijitoa kwa ajili ya Yesu Kristo. Inaanzia mstari wa 6 mpaka wa 16. Hem tuende haraka hii mstari nisome yote kwa haraka kwa pamoja. Inasema hivi. Yesu alikuwepo Bethania katika nyumba ya Simoni Mkoma. Mwanamke mwenye kibwete cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia akamimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema wakachukizwa kimsingi. Kwani hicho ni Kiswahili wakachukiwa. Kuchukiwa si ni kufanywa kitu kibaya. Tuseme wakachukizwa. Wakasema ni wa nini upotevu huu? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi akapewa maskini. Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi, kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo ametenda hiyo iliyo hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Amini nawaambieni kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hili alilotenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Wakati huo mmoja wa wale thenashara jina lake Yuda Iskarioti aliwaendea makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami ni wasaliti? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Kuna vitu vingi tunaweza kujifunza. Ni mistari iko mingi, iko kama 11. Kuanzia 6 mpaka 16. Iko mistari 11. Lakini siwezi nikaanza kuichambua kila mmoja mmoja haoni. Lazima nitafute ujumbe mkubwa. By the way, tukipita humu baadaye tutakuja tukuihubiri sehemu nyingine. Siku ya Jumapili tutakuta tunaenda sehemu kama hii. Lakini ujumbe tutakaopata mle ni mkubwa. Huwezi ukalimaliza neno la Mungu ukasema kwamba leo nimehubiri nimemaliza kila ujumbe, hapana, hutaweza. Neno la Mungu lina kina kirefu sana. Kwa hiyo unaweza ukapita kwenye kina cha juu, kumbe kuna kina cha pili, cha tatu, cha saba, cha 10. Mimi naamini mpaka cha 50 na 100. Kwa hiyo tupite kwenye kina cha juu, lakini cha msingi tunaona hoja inasema watu watakukatisha tamaa. Anakuja mwanamke. Akina mama ni changamoto kwenu mlioko mbali. Mna jukumu la kumtumikia Kristo katika roho na kweli, katika kweli yote. Siongelei ule utumishi waliojipangia wanadamu. Lakini tunao huyu mwanamke anafanya utumishi ambao hata mitume unawashinda. Anavunja kibweta, naona ni kama labda chupa au chombo kilichokuwa kinatunza manukato, mafuta mazuri na nini, ni kama leo hii kuna vipodozi vingi, mapafyumu mazuri mazuri na mafuta mazuri. Kuna mafuta unakuta yanauzwa mpaka laki na kitu. Kuna perfume za laki 5. Anaivunja. Kimsingi sio kwamba alikuwa amejituma moja kwa moja ni yeye. Of course Mungu hutumia mioyo iliyo tayari. Huu moyo wa mwanamke alikuwa tayari, lakini naamini ni nguvu za Roho Mtakatifu zinasema ngoja ni mtume atoe kama ishara ya maandalio ya kufa kwa Kristo, kama anamfanya nini? Anampaka mafuta kama anampaka mafuta tayari kwa maziko yake. Sasa kwa ajili tu ya muda, Baada ya kukivunja na kumpaka mafuta, Biblia inasema ya kutumia nywele zake kumsafisha, watu wanakuja wanafunzi, sio wanakuja, wako pale. Wako kwenye chakula kwa Simoni mkoma, wako na Yesu Kristo. Wanaanza kulaumu, kushutumu. Haya mafuta ya thamani kubwa yamepotea hivi. Nani ananielewa? Hoja ni je, hawa watu wanamuencourage au wanamkatisha tamaa huyu mama? Wanamkatisha tamaa, ndio sio? Yes. Je, Yesu Kristo anapendezwa yeye au anachukizwa kama hawa watu waliokuwa wamechukizwa mitume? Yeye anapendezwa. Mmesikia? Anasema kwani mnamtaabisha? Amenitendea lililo jema. Leo hii ukitoka kwenda kumtendea Yesu Kristo jambo lililo jema, watu tena ni watu wa dini hao. Watu wa dini watakukatisha tamaa. Watu wa dini watasema, watashutuma, wasema umekosea huu muda uliotoa wa kwenda ibadani ungeutumia kwenda kuangalia biashara zako. Unaona hasara uliyoleta sasa. Kwa sababu walikuwa wanataka yale mafuta yafanywe pesa, yazalishe, yawe biashara. Ukitoa muda wako kwenda ibadani watakuuliza huu muda umeupoteza. Itakiwa tuwe pamoja tunapiga story. Tunatoa updates za jinsi kombe la dunia linavyoendelea. Wewe unapoteza muda wako unaenda kanisani. Unaenda kwa Kristo kufanya nini? Ukitoa ujana wako, tena hapo ndio hatari zaidi. Ukatoa ujana wako na utoto na nini? Na hata umri wako wote wale wakati. Ukautoa kwa ajili ya utumishi wa Kristo, watu watakuwa wanakushangaa wanasema unaona sasa amepotea huyu. Amepotea. Msichana mwenyewe mzuri kabisa lakini unamwona anajifanya mshamba, anavaa vile yani ana bahati mbaya huyo. Ndio maana yake. Nani mwenye kuelewa? Na kuhakikishia ukiwa unatumia muda wako kwenye ibada watu watasema umeharibu ujana wako, ulitakiwa uwe unaenjoy maisha kule. Haya mafuta umeyamwaga haya. Lakini Kristo atakuwa nyuma na kuambia uko sahihi mwanangu. Atakuwa anasema ukitoa cheo chako, ukatoa elimu yako, ujuzi wako aliokupa Mungu by the way wa duniani ukahubiri. Kwa mfano mimi nitoe mfano, unaweza kusema mtu wa mifano halisi. Kuna watu wengi wananiona kwamba ninapotea, ninatumia elimu yangu ni kama nimevunja kibweta na kukimwaga bure mbele kwa Kristo. Huyu alitakiwa anatumia muda wake kuandika machapisho ya kisayansi na kuwa labda angekuwa ameenda mpaka ameajiriwa kule shirika la afya duniani huko juu kabisa huko. Wanakuona umepotea. No, sijapotea. Nina akili zangu, Roho wa Mungu ananishuhudia kwamba niko sahihi. Amen.
Amen.
Ukitoa muda wako kupeleka injili, labda Jumamosi unapelekaga injili. Hapo watu wanaanza kuikataa, lakini wataikataa, lakini watakuipokea wataipokea. Watakwambia unaona sasa unapoteza muda wako. Yaani Jumamosi siku nzuri ya kufanya biashara, ya kutembelea mashamba yako, ya kwenda kuwaona ndugu, eti ndio sasa hivi ulitakiwa upumzike. Ah, nani ananielewa? Jumamosi ndio siku ya kwenda kuangalia mechi. Mechi nyingi ziko Jumamosi, ungekuwa uwanjani kule bwana. Tungekuwa uwanjani, tumeshakata tiketi tunasubiri mechi. Endelea, waache watu wafanye hivyo. Lakini Yesu Kristo anatambua kazi. Unaweza kusema anafanya. Tusome mstari ule wa 9 mpaka 10, anasema hivi, mstari wa 9 anasema hivi. Maana marhamu hii ingaliuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Yesu akajibu akamwambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Jamani, ukitoa nafasi yako, ukitoa chochote ulicho nacho, Mungu anataka tumpe kila kitu. Ngoja nikwambie. Yesu anasema, neno la Mungu nasema, yeye atakaye toa nafsi yake kwa ajili yangu, kwa ajili ya Kristo mwenyewe, ataipata hiyo nafsi. Na yeyote atakaye taka kuisalimisha nafsi yake kwa kuimnyima Kristo, Ataipoteza. Biblia inasema katika Mathayo 26, Mathayo 16. Nani anaelewa maneno? Vile vile ukiwa na muda wako ukampa Kristo. Ukiwa na ujana wako ukampa Kristo. Ukiwa na elimu yako ukampa Kristo. Ukiwa na chochote chako ukampa Kristo, Biblia inasema ndipo utakapokipata. Utakapoamua kukiweka kwa pani ukajificha ukaondoka nacho, anasema utakipoteza. Hakopeshi wala hafichifichi, anasema wazi wazi. Ndio. Mtu anaweza akaenda akatoka hapa akatumia ujana wake kwa kumnyima Kristo, akautumia kwenye uasherati na uzinzi na nini, anafikisha miaka 26 anaingia kwenye ndoa, anakaa miaka 50 hapati mtoto. Anaanza kujuta maisha yake yote. Au anaondoka na ukimwi, au anaondoka na kansa ya kizazi. Au anaondoka na kansa ya matiti, anaondoka na kansa ya shingo ya nani ya prostate. Ule ujana aliyokuwa anataka kumnyima Kristo ndipo ameupoteza. Ah, huyu jamaa bwana injili yake. Injili hii sio injili yangu, si hukumu. Injili ya Kristo. Sio kwangu. Injili ya wanadamu haiko hivi. Paulo anasema katika kitabu cha Wagalatia mlango wa pili, mlango wa mstari wa 10 anasema, nawaambia yakini hii injili ninayohubiri sio injili ya wanadamu. Injili ya wanadamu itakuwa jamani simama vile. Hebu chukua kitambaa hata kama una tishu nyeupe. Hebu nyosha juu tumwanze kumkatikia Kristo. Hizo ndio injili za wanadamu. Injili za Kristo ni Mathayo 26. Ni ndani kwa ndani. Ni mstari kwa mstari. Ni mifano kwa mifano. Unaona kitu kinachowapa shida hawa watu ni pesa. Wanasema haya mafuta, hii marhamu hii ilitakiwa iuzwe ipate pesa. Tupate pesa ndo tungekuwa tu. Leo hii thamani ya wanadamu, thamani ya maisha watu ni kiwango cha pesa wanaweza kukipata, sio kiwango cha mafuta yao wamewatumia kwa Kristo. Ni kiwango cha pesa wanaweza kuzipata. Hem tuende katika Yohana 12 mstari ule wa 6. Yohana 12 twende haraka kwa ajili ya muda, mistari nimeshasema ni mingi. Yohana 12:6 anasema hivi. Yohana 12:6 anasema hivi. Yohana 12 mstari wa 6 anasema hivi. Naye mstari wa 5 ni kisa hicho hicho lakini tunakitafuta sehemu nyingine kuna habari imeongezwa pale. Anasema mbona marhamu hii haikuuzwa, nimalizia mstari wa 5 samahani. Mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini bali kwa kuwa ni mwizi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Watu watajifanya wanakusanya, jamani hii hela ingekuja tukawapa, tunakufanya machangizo kwa ajili ya masikini, tunafanya machangizo kwa ajili ya kujenga kanisa, lakini ni pesa yao mfukoni. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Ukishaona ni huduma katika habari za Kristo, hawataki kuitumia katika Kristo, wanataka kuiconvert kuwa fedha fedha. Ujue wanafanya kazi ya Yuda Iskarioti. Ngoja niwaambie, leo hii michango makanisani ni mingi sio mingi? Ni mingapi inawafikia masikini? Sifuri. Na iliyo mingi inachangwa kutoka kwa hao hao maskini. Hao hao maskini. Tajiri akichanga ujue anatafuta cheo, anatafuta kiti cha mbele, lakini hachangi kutoka kwenye moyo wake. Huyu jamaa bana anatuambia injili, anawaambia injili ndio. Tumesema anawaambia injili ndio, anawaambia injili. Kwa hiyo mara nyingi utakaposikia watu wanajaribu kutafuta vitu wamfanyie Mungu, wafanyie maskini, wafanye nini, ukasikia wanataja taja na pesa, wanasema ingethamanishwa ikawa fedha, ujue ile pesa haitawafikia maskini, Inafikia kwenye mifuko yao pale nyuma na inaishia kwenye vitambi vyao. Nenda kaangalia afya zao. Niambie. Nitafutie askofu wa kikanisa na vikanisa na makanisa ambaye hana kitambi kwa hela za maskini. Anasema ole wenu mafarisayo kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na maskini. Anasema na kwa unafiki mnafanya sala ndefu ili kusudi wasitambue wadhani kwamba mko mnawaombea. Amen.
Amen.
Jamani, injili inayowaambia, wewe nisome kama Paulo tena. Sije mkasema anajitapa. Mimi nasema aliyotamkwa na wenyewe. Sio injili ya kibinadamu. Sio ya binadamu. Binadamu hawasemi. Sasa mimi ni nani? Mimi si ni binadamu. Binadamu anatakiwa ajisifu kwa vitu vyake vya binadamu. Mimi siwezi nikajisifu au nikajishusha au nikajishutumu au nikajifanya vyovyote. Kwa sababu sio ya kwangu. Hii ni ya mwenyewe. Na nini inawaka? Kwa hiyo hem tuendelee. Huduma nyingi za leo zilizojawa umeme katika. Huduma nyingi za leo zilizojawa makanisani. Nenda kawasha. Huduma nyingi za makanisani zimelengwa katika nini? Zimelenga katika pesa zao wenyewe. Katika mahitaji yao wenyewe. Ndicho unaona mitume na hasa wakiongozwa na waziri wao wa fedha. Alikuwa anaitwa Yuda, ndio alikuwa tumetoka kusoma hapa kwenye Yohana. Ndio wanajaribu vile vitu visiende kwa Yesu viingie kwenye mifuko. Na Yesu sio kwamba anawasifia, anawakemea. Angeweza kusema ni kweli sawa, kwanza mtu mwenyewe ndio naondoka, inabidi angalau hela ingekuwepo mfukoni wakati naondoka nisiwaache watupu. Alisema hapana, huyu mtu yuko sahihi. Huyu mtu yuko sahihi. Huyu mama, na anasema hili tendo alilonitendea halitasahauliwa kila injili itakapohudumu. Kwani Yesu alidanganya? Hiyo habari inaendelea mpaka leo. Twende kwenye hoja ya tatu. Yesu aliondoa Pasaka ya kale na kuweka damu na mwili wake. Yesu aliondoa Pasaka ya kale na kuweka damu na mwili wake. Kuanzia mstari wa 17 mpaka wa 29. Hebu tusomee mstari kwa pamoja. Mstari wa 17 anasema, hata siku ya kwanza mikate isiyotiwa chachu wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie ile Pasaka? Akasema, nendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie mwalimu asema majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara, wale 12. Nao walipokuwa wakila alisema, amini nawaambia mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza moja moja, ni mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingawa ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa. Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi Rabi? Akamwambia, wewe umesema. Tunaenda mpaka mstari wa 29. Anasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe akashukuru akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Of course Yesu Kristo hakunywa tena na wanafunzi wake chochote. So baada ya hapa, baada ya hii sherehe, Biblia inasema ilikuwa siku ya Jumatano jioni. Alikutana nao Jumanne jioni. Sina muda wa kwenda huko, nisha kufundisha somo. Nilipokuwa nafundisha Yohana 12. Sitalirudia, linahitaji kuchimba sana, lakini liko wazi. Wala hakufa Ijumaa. So alisema nitakufa, alisema mwana Adamu atakuwa chini katika moyo wa nchi kwa siku tatu mchana na usiku. Mchana tatu usiku tatu. Wala wanakuambia ilikuwa Ijumaa. Sasa tunajua alifufuka siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Hiyo Ijumaa siku tatu usiku mara tatu uko wapi na mchana mara tatu uko wapi? Lakini kwa sababu tu watu wameamua kujitafutia mambo yao lakini hawakutaka kwenda katika maandiko, ama maandiko yanapatikana katika kitabu, katika Agano la Kale, katika sijaja bado kuhubiri hii hoja nilikuwa naisema kuhusu kuweka Pasaka mpya. Niko nataka tu kufanua kwamba hata hiyo siku anasema sijui ni siku ya kuteswa kwa Kristo ya Ijumaa Kuu, siku moja kabla ya Jumapili. Siku mbili kabla ya Jumapili. Sio vyote vile. Wala sio yenyewe. Lakini kusoma katika kitabu alipoweka Pasaka mara ya kwanza kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 10 na mlango wa 14. Na karudia vizuri katika kitabu cha Walawi mstari mlango wa 21, 22, 23. Anaeleza siku zitakavyofuatana, siku ya mikate isiyotiwa chachu, siku ya pili, siku ya kwanza Pasaka na kulikuwa na sabato ya Jumamosi. Hizo tatu zote ndizo zinakuwa sasa siku zilizo ambazo Yesu Kristo alikuwa amekufa, afu Jumapili akafufuka baada ya siku tatu. Baada ya siku tatu mchana na usiku. Sasa turudi kwenye ile hoja. Hoja inasema Yesu aliondoa Pasaka ya kale na kuweka damu na mwili wake. Hii sio hoja inayosumbua sana kuihubiri kwa sababu sio watu wengi sana wanaoipinga. Mara nyingi tunapata shida tunapokuwa tunapingana na, kwa mfano unapokuwa unapingana na Ijumaa Kuu, unapata shida. Kwa sababu lazima uende kwenye maandiko ambayo nishaifanya kwenye Yohana mlango wa 12. Lakini pia imetupasa pia hata bila kushindana na watu wanaohubiri uongo, sisi wenyewe kuijua kweli bila kujalisha kwamba watu wanasema uongo au kweli. Kwa mfano, hoja anasema Yesu aliondoa Pasaka ya kale na kuweka damu na mwili wake. Sikiliza vizuri. Yesu zamani kabla kwenye Agano la Kale ukombozi ulikuwa unafanyika kwa damu. Anasema bila damu hapakuwa kuna ondoleo la dhambi. Lazima mbuzi au kondoo, wakati mwingine hata ng'ombe, hata kuku kuna wakati alikuwa anatolewa. Lakini sana sana ilikuwa mbuzi, kondoo na ng'ombe. Na ile damu ilikuwa inanyunyizwa na nini na nini na kuchoma zile nyama. Biblia inasema na Mungu akapata furaha ya manukato. Ni lugha ya picha tu. Sasa tunaona wakati walipokuwa wanaenda kufanya hilo tukio la Pasaka. Na Biblia inasema sehemu nyingi nyingine, ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania sehemu nyingi, anasema hivi, damu ya wanyama haina thamani ya kuweza kufuta dhambi zako na zangu. Kwa sababu wanyama hawana thamani. Ilimpasa Kristo, ilimpasa mcha Mungu mtakatifu asiye na waa kuweza kuwakomboa. Na tunarudi kwenye ile hoja, ndiyo anakuja kutukomboa, na Biblia inasema mwanadamu akifa katika dhambi zake, adhabu yake ni kifo cha kiroho na cha kimwili. Adamu alipoanguka, Biblia inasema siku utakapokula mkate ule ambao wote wanadamu tunaanguka kama Adamu. Sio kwamba hatuhukumiwi kwa ajili ya Adamu na tunahukumiwa kwa dhambi zetu, lakini tunapitia njia iliyopitia babu yetu aliyetangulia au baba yetu kitaka kusema. Kwa hiyo inakuja kwamba adhabu ya dhambi ni kufa. Ndio sio? Sema siku mtakapokula mti ule, siku mtakapotenda dhambi hiyo mtakufa. Na Mungu alikuwa anamaanisha kifo cha kiroho. Naomba maneno kama haya, masomo haya yanaitwa masomo ya doctrine, masomo ya msingi wa wewe kuwepo duniani na msingi wa wewe utakavyoondoka duniani na mimi. Leo hii watu tumezoea, tunataka tusikie masomo jinsi Utakapofanya biashara ikafanikiwa. Wanayapenda hayo masomo. Jinsi utakapo uhusiano wako na majirani zako safi kabisa. Jinsi ya kulea watoto safi tunahubiri lakini lazima tufike sehemu fulani tujifunze na masomo ya misingi yetu kama wanadamu mbele za Mungu. Utendaji wa Mungu, ukombozi wa Mungu. Kwa hiyo tuko tunaangalia doctrine ya Yesu alivyoondoa Pasaka ya kale iliyokuwa inahudumiwa kwa damu za wanyama na ng'ombe na mbuzi na nini na kondoo. Badala yake akafanya nini? Akaweka damu yake. Hem, tusome ule mstari wa ngapi? Wa 26. Anasema nao walipokuwa kila Yesu alitoa mkate akabariki akaumega akawapa wanafunzi wake akasema twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe akashukuru akawapa akisema nyweni nyote katika hiki kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano. Unaona anatangaza agano jipya. Agano letu na Kristo linakuja katika mambo haya. Kristo anasema mimi agano ni watu wawili kukubaliana. Bana agano tuliozoea leo hii ni agano kwa mfano la kupangisha nyumba. Bana utanipa hela hii na hii utakaa kwenye nyumba yangu. Sawa. Atakayevunja tutaenda mahakamani. Agano la pili ni la ndoa ambalo ndio kimsingi ni zito zaidi. Wewe bana utakuwa mume na wewe utakuwa mke. Mambo yakiharibika tutakuwa hivi na hivi. Sasa hii inakuja hivi hivi. Yesu anasema bana mimi nawafia na mwaga damu yangu. Kazi yenu ni kuniamini na kunifuata. Leo hii Wakristo wanataka Yesu Kristo atimize agano la upande wake, wao wasitimize agano la upande wao. Hilo agano litadumu. Hebu nenda katika ndoa ukute baba anasimama katika nafasi ya baba, alafu mama hataki kusimama kwa nafasi. Ile ndoa itasimama? Hapana. Leo hii agano la Kristo ambaye anasema ndo damu yake. By the way, bado damu yake ujue wakati alikuwa bado hai, damu ilikuwa haijamwagika. Anaongea. Damu ilikuja kumwagika masaa 12 baadaye alipokuwa msalabani anasulubishwa. Kwa sababu aliila jioni, usiku wake akakamatwa, akalala na anateswa na kuhukumiwa na Wayahudi. Tutaiona wiki ijayo. Asubuhi ndo akampeleka kwa nani? Kwanza wakaanza kwa Kayafa ndo walianza naye, ilikuwa ni kundi moja. Wakampeleka kwa Pilato. Walianza kumpeleka kwa Kayafa, baadaye wakampeleka kwa Pilato. Kufikia mchana na nini ndo giza likaipata dunia na mambo mengine tutaona wiki ijayo, mengine wiki mbili zijazo kwenye mlango wa 27. Alafu baada ya hapo ndo jioni akakata roho. Kwa hiyo akiwa bado hai anachukua mkate anawaambia huu ni mkate umetengenezwa kwa mimea, kwa shairi labda, kwa ngano labda. Kama ambavyo leo hii tunatumia mkate wa ngano. Sasa ngoja niulize. Damu, emsikiliza vizuri. Amina. Tuko wote. Tuielewe vizuri. Ile damu ya wanyama na nyama ile waliokuwa nakula ya wanyama makuhani kwa ajili ya utakaso ilikuwa inatosha kutakasa nafsi za wanadamu. Biblia inasema ilikuwa haitoshi, ndio? Ilikuwa ni taswira ya Yesu Kristo. Biblia inasema alikuwa amechinjwa kabla kwa misingi ya ulimwengu, lakini alikuwa hajajidhihirisha. Tuelewe vizuri, tuko kwenye doctrine. Sasa ngoja niulize, siku anawapa jioni ile anawawekea mkate. Akawekea na divai iliyotokana na mimea, vyote vilikuwa ni vyakula vya mimea. Vile vitu viwili vinatosha kuwakomboa wanadamu vile vile? Hapana. Sababu bado ni vitu vya nje, ni viumbe vile. Tena ungeniuliza ningesema ya wanyama ina thamani kuliko kile kimkate na ule mkate. By the way ulikuwa ni mkate mkubwa wanauvunja. Taswira ya kumvunja Kristo, kumgawana, kumla. Kwa hiyo hii nayo nielewe vizuri, nayo ni taswira. Hii anakuambia unaenda mbinguni kwa Yesu Kristo ndio. Unaenda kwa vipimo vipi? Anakuambia nilikomunika. Wanatumia neno gani? Nilipata komunio, nikabatizwa, nikala na mkate na nini kila Jumapili nakula mkate. Ule mkate nao hautoshi. Kama ambavyo damu ya fahari. Fahari ni ng'ombe wa kiume madume. Na damu kama Biblia inavyosema, Na damu ya wanyama wengine, mbuzi na kondoo, ilivyokuwa haitoshi, vile vile kile kimkate hakitoshi. Yesu alichokuwa anamaanisha, alikuwa anasema sehemu nyingine, sina muda wa kwenda huko kwa ajili ya muda, anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Yaani mimi kama mimi ni mtafanya kunikumbuka, ili ni tukio la kukumbuka ukombozi nitakaofanya ninyi siku yangu mwenyewe kufa. Sasa tunapokeaje kufa kwa Yesu Kristo ambao ndio ukombozi halisi? Tunaupokea katika nafsi, katika imani. Hakuna njia yako wewe. Unaweza kusema mbona umeongea sana? Nimeongea sana kwa sababu najua hapo watu wengi wanadondoka. Jamani, Roho Mtakatifu nakuomba Mungu wangu uniwezeshe nieleze hiki kitu watu wakielewe. Na niko naomba mbele yenu. Namuomba Mungu. Kwa sababu watu wengi anadhani kwamba kwa kula ule mkate, kwa kunywa ile divai, tena wengi wanakunywa na pombe kabisa. Pombe kabisa. Pale wanakwambia wale wakuu wa dini wanaovinywa vile vikombe vile wanalewa. Anakuwa anaona ni muda mrefu, lazima achangamshe kidogo ili kusudi aongoze ibada ikiwa imechemka kidogo, imechangamka. Lakini hata wale ambao hawanyweshwi, kwanza ile divai wale wanaokunywa wanainywaga ile. Wanapewa kimkate. Kwa hiyo ni kama, eleweke vizuri, ni aina fulani kama ya kukejeli, ni aina fulani kama ya kudhihaki. Ngoja nikwambieni. Kifo cha Yesu Kristo na hii Pasaka mpya aliyoiweka ya mkate na divai vyote visivyochacha bado ni taswira ya kuamini kifo cha Yesu Kristo na kufufuka kwake na kupaa kwake mbinguni. Kwa hiyo bado tunaendelea kuokolewa sio kwa vitu vyovyote vile, bali ni kwa imani katika Yesu Kristo. Jamani, nimeongea mengi. Naomba niishie hapa kwa leo. Nilikuwa na mambo mengi sana ya kuongea, lakini neema itakapokuja neema itakapokuja zaidi nitayahubiri haya. Anasema lakini tumesoma kipande kikubwa cha maandiko, si vizuri kusisitiza sehemu moja. Jamani, kazi yetu sio kuhubiri na kupita pita juu. Lazima tuchimbe kila kitu. Hata kilazima. Tumeona kwamba tumeongelea habari za ukombozi uliopatikana kwa agano jipya la Yesu Kristo, ambao kwa nje kinachoonekana pale ni damu, ni mkate na divai. Lakini tukaona kwamba ile bado ni taswira. Ni ukumbusho tu. Lakini tukio lenyewe ni kufa kwa Yesu Kristo, kujitoa kwake, ambao tunaupokea kwa kuamini. Wewe kwambie ni Wakristo wachache kabisa na ni wanadamu wachache wanaoamini kufa kwa Yesu Kristo kama ukombozi wao. Sio wengi. Kweli. Na kiuamini anauamini sivyo sawa sawa. Kwa mfano ngoja nikuulize. Mkristo anayekuambia kwamba okay, nimeokolewa kwa kifo kwa Yesu cha Yesu Kristo, safi. Lakini anakuambia siku nikiwa nimetenda dhambi kubwa inabidi nikabatizwe. Huyo mtu aliamini? No, amepotea. Okay, siku nikitenda dhambi kubwa nitapoteza wokovu, inabidi nikatubu. Maanake Yesu anasema nami nawapa uzima wa milele, hakuna anayeweza kuwaondolea. Ile imani ya kufa ili kuamini hili tukio la Yesu Kristo ambalo hapa ni taswira tu, lakini kesho yake siku ya kufa chini ya askari wa Pilato kwa matakwa ya Wayahudi, tutaiona wiki zijazo kadhaa, mlango wa 27, kuwa ukiamini hiyo kitu, ule wokovu unaopata ni uzima wa milele. Ndio ukombozi, kwamba nilitakiwa nife, nilitakiwa nihukumiwe, ametokea mtu ambaye hana kosa, amekuja kunidhamini, na anasema mtu unapodhamini maana yake uko tayari kuchukua nafasi ya yule mhalifu, ndio maana ya dhamana. Nana nanielewa. Muda uko unaniacha. Ngoja nisogee. Muda uko umeniacha.
Kwa hiyo nilishahubiri somo moja, ngoja nisisitize kidogo kwa sababu na muda kuniacha, lakini nilishahubiri somo moja na lieleweke upya, sio kwamba ninarudi nyuma na kulipinga, ninalithibitisha, naendelea kulikazia kwamba Ekaristi komunio haiokoi. Haina wokovu. Hata kama ungeinywa sawa sawa na alivyoeleza Yesu, usinywe pombe yake, usifanye nini, bado haina wokovu. Wokovu ni imani katika Yesu. Huwezi ukamwamini Yesu Kristo kufa kwake na nini alafu ukawa na Maria pembeni. Maria alimfia mtu yoyote? Hivi mtu aje akukute rumande, akukomboe, alafu uanze kuwashukuru na wengine ambao hawakuja kukukomboa. Yule mtu atajisikia wivu, hatajisikia wivu? Of course. Lakini umeweka na rozari, umeweka watu wengine anakuambia kabisa akifanya kosa anaenda kuiomba kuisali rozari. Umetumwa na nani? Umeambiwa na nani? Hiyo rozari upewa na nani? Biblia ilishakwambia hicho kitu. Hivyo vitu vyote, hata kama utamwamini Yesu Kristo kiasi gani, halafu ukaamini na vitu vingine katika wokovu wako na ukombozi wako, bado hujaupata ule wokovu. Hauna. Yesu Kristo anatupa wokovu iwapo imani yetu ya ukombozi wake, ukombozi wetu, tumeiweka yote katika yeye. Sasa ukishaweka kwake, hata kama ni nyingi kiasi gani, afu kawa kuna sehemu au fraction umeweka kwa kitu kingine, umeweka kwenye Maria au umeweka kwenye mtakatifu sijui na nani, umeweka kwenye malaika. Watu wengine wanaamini, anakuambia malaika wangu sijui wajina wangu, malaika wanayenilinda na nini. Vyote umeviamini. Yesu anasema mia sijaipata. Mia haijatimia, chukua kitu chako, peleka huko. Nenda kajitafutie wokovu. Jamani, injili imeeleweka hii? Vizuri ieleweke. Hoja ya mwisho ya kufunga kabisa ambayo ni fupi inasema, hoja ya mwisho inasema usimtumaini mwanadamu kwa sana. Usimtumaini mwanadamu kwa sana. Hata mimi hapa usinitumaini kwa sana. Sasa jamaa analeta mgawanyiko na nini? Okay, mtu wa kwanza kugawanywa ni mimi. Usinitumaini kwa sana. Nikikwambia maneno ya Kristo nitumaini kwa 100%. Lakini mimi kama mimi katika maisha yangu ya mwili wangu usinitumaini kwa sana. Kwa sababu mtu wa kwanza aliyekuwa anatakiwa atumainike alikuwa ni nani? Ni Petro. Na mimi, je, unamshutumu Petro? Mimi ni nani nimshutumu Petro? Niko najipima kwenye vipimo vya Petro najikuta sitoshi, lakini bado Kristo, Petro naye hatoshi vile vile ni mwanadamu. Unasikia Baba mtakatifu wa kwanza mtume mkuu Petro utuombee, amina. Tabu kabisa. Tusome mstari wa 30 mpaka 35 anasema hivi. Twende katika kitabu cha Mathayo tena 30. Kwa tumeisha 29. 30 anasema nao walipokwisha kuimba wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni. By the way unaona kwenye Agano Jipya ndio mara ya kwanza tusikia neno kuimba. Sehemu ya pili ni Paulo na Sila. Lakini je, kuhubiri ni sana. Anasema tukahubiri injili katika Derbe, katika Listra, tukahubiri kila sehemu. Ndio sababu unaona tunaweka bidii kubwa katika kuhubiri. Na hapa tunahubiri, hatuhubiri kidogo sana. Mstari wa 31 anasema ndipo Yesu akamwambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu. Kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akamwambia, amini nakwambia wewe, siku kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Petro akamwambia, ijapo nipasa kufa nawe sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo. Hawa si walikuwa wanamdanganya? Walikuwa wanamdanganya. Lakini naye hakudanganyika. Petro akasema, yani mzee usio na wasiwasi, yani hata kufa tuko wote. Yani Bennett. Sasa anasema jogoo hatawika mara tatu, hata wika mara moja. Hapa ni mara moja au mara mbili kabla hujanikana mara tatu. Ujumbe ni kwamba usimtumainie mwanadamu kwa sana. Sana. Leo hii kuna watu anamtumainia mtume wake. Kila jambo. Mme wangu usiku amekoroma, ngoja niende kushtaki kwa amenikoromea usiku, naenda kushtaki kwa mtume. Inaonekana sana sana kina mama ndo wana matatizo na mitume. Lakini wako na wanaume pia.
Inaonekana mke wangu, inaonekana siku hizi hanikubali kubali na nini, ngoja nikamshtaki wa mtume. Atamnyang'anya cheo cha mzee wa kanisa. Yote ni upuuzi. Usimtumainie mwanadamu. Lakini sasa usipomtumainia wewe nikwambie, kama umekataa kumtumainia Mungu 100 kwa 100, ngoja nikushauri mtumainie mwanadamu, usibaki bila kuwa na cha kutumainia. Na huo ni ushauri mzuri kwa sababu watu wa dunia kwa sababu hawajapenda kumtumainia Mungu kwa kiwango kikubwa, basi wametafuta mbadala wanawatumainia wanadamu. Lakini unaona Petro alichofanya. Na kuna watu wengine, ngoja niwaambie, kuna watu wengine nishawasikia wahubiri, wanaanza kumhukumu Petro, unamuona sasa Petro alikuwa hapana, Petro ni mwanadamu kama wewe, Petro alijitahidi kuliko hata mimi na wewe. Leo hii tu kupeleka injili tunajiuliza mara mbili mbili. Sembuse uko kwa Pilato. Na wale askari wake walikuwa wamevaa mavazi mekundu niliona kwenye movie, lakini ile ni movie ya kutengeneza, hatuna uhakika. Lakini naamini walikuwa hawajavaa mavazi ya kawaida. Wewe utakuwa na uwezo wa kwanza, hata Petro angekuwa mkali kiasi gani, angeweza kupambana na wale watu? Hapana. Kwa hiyo Petro sio wa kulaumiwa. Sema Petro anatakiwa somo kwako na mimi kwamba wanadamu sio wa kutumainiwa. Mungu akubariki. Ingeweza kugusa pia neno la kiburi au kutokujijua. Kuna watu wengine wanakuambia wengine wote watanani lakini mimi ndo naweza. Yaani kule kujihesabia haki. Kulikuwa kuna tatizo la kujihesabia haki. Tunapojifunza Petro ni mwanadamu na mimi ni mwanadamu, tutaanguka kama yeye, ila tujifunze kutoka kwa Petro. Tuepuke kujihesabia haki. Kwamba wengine wote watashindwa lakini mimi peke yangu nitaweza. Na alikuwa bora hata Yohana aliingia mpaka kwenye behewa ndani. Baba mbinguni nakushukuru tena kwa kitabu cha Mathayo mlango wa 26 tuliweza kujifunza. Mungu umetufundisha. Tunaomba Baba maneno haya kawe halisi akafanyike kweli. Na Mungu kwanza yakakutukuze wewe, yakawajenge watu wako walioko mahali hapa na wengine wanaotufuatilia kutoka mbali. Mungu usiache kunena na sisi hata kwenye vipindi vinavyofuata. Tunakurudishia sifa na utukufu Kristo katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaamini yote tunapokea. Amen.